Twende kwa Mkude. Mkude alichokifanya Biadela Mkude, nadhani alitaka kuwaonesha watu kwamba mimi uwezo wangu ni huu.
Eh.
Bwana, alichokuwa anakifanya yeye kila mpira aliopata, mimi nimemwangalia pasi zote alizotoa. Yaani akiamua anainyanyua ni pale, akipata ananyanyua kule, yani na zinafika pale pale, yani ni kama sijui ana kipimo gani, anatumia pima maji, sijui vitu gani gani. Yaani akipima kwamba nataka nimpe, si hapa huyu kiherehere yuko hapa Oscar, hii inaiweka kwa Edo, basi inaruka hapa, inatua kwa Edo. So it's the best kabisa.
Unajua mimi unasikia?
Yuko vizuri mno.
Unajua mimi hakuna ambacho Mkude amenishangaza tofauti na mashabiki wengi, kwa sababu yule ndio Mkude. Yaani mimi siku zote nilikuwa nasema ni maamuzi yake yeye mwenyewe kuendelea kucheza katika top level. Inawezekana amekwenda Kigamboni pale amehamasika, au ameona career yake anataka kwenda chini, Yanga wamemnusuru na pale pale ushindani wa namba hivi, ngoja kweli nicheze mpira.
Kaamka sasa.
Kwani kile alichokuwa anakifanya pale Mkude, huwezi ukaniambia mimi kimeisha wakati hawa kina Aucho wanaonekana wakubwa kwake au wameanza kucheza miaka mingi, wakina Saido mbona walikuwa wanacheza weekend weekend out, na vile ndio Mkude alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo kuna kitu tu labda akili yake imesema bwana ngoja nirudi sasa nifanye kazi. Lakini hata angecheza ule mpira alocheza juzi akiwa Simba, kwani Simba wangemwacha? Kwa hiyo hilo, kuna wakati watu mnamtengenezea tu mtu vitu vingi, anakuwa ni yeye mwenyewe. Yule kocha amekaa naye siku ngapi kusema kwamba amembadili sana? Ni mtu tu kupigiwa alamu, bwana Oscar hatukutaki hapa Wasafi. Ukienda radio nyingine unasema inakuwaje jamaa waje nithamini mimi kiasi, ngoja niwaonyeshe. Ndio hiyo alosema Baba Levo, that's it.
Baba Levo ya.
Lakini hii issue ni ilikuwa ni ya kwake yeye mwenyewe, na hata kuendelea kucheza vile ni yeye mwenyewe aamue kuendelea, na anavyoamua kucheza vile akosi namba timu yoyote kubwa Tanzania.
Mwenyewe. Na ulizungumza hapa.
Ile miaka 13 ambayo Mkude alicheza Simba, ukimtazama kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ni kama yote alikuwepo Yanga. Alikuwa ni Mkude ambaye yuko nyumbani. Very comfortable, ni kama amekuwa na hiyo team season in season out. Nilizungumza hapa again, hizi season mbili ambazo zimezungumzwa Mkude ameshuka kiwango, nilikataa hapa.
Nakumbuka.
Kasema Mkude hajashuka, unampima na nini? Amekaa bench, umekuja kumpa nafasi mechi 3-4, unataka Mkude awe mchezaji bora kwenye timu.
Jampa mechi.
Kwa hiyo nadhani na yeye anataka ku prove what wrong. Edo aliwahi kuzungumza siku moja hapa kwamba baada ya kumkata Simba, Mkude amebaki bado kwenye giant mwingine hapa nyumbani Tanzania. Ukitoka hapo utaenda kwenye timu nyingine, kama sio ikiwa tofauti na Azam, hata lifestyle pia itakwenda kubadilika. Kwa hiyo hii ni kama opportunity nyingine ya dhahabu ambayo imekuja, ambayo aki-adjust kidogo kwenye maisha yake ya nje ya uwanja ataenda kufanya vizuri. No doubt Mkude has been there. Huu umekuwa ni uwezo wake ambao tumeuona kwenye season moja kuelekea season ya pili na season zote 13. Kwa hiyo ni kijana tu, alikuwa yuko uwanja wa nyumbani, alikuwa anafanya kile ambacho amekifanya kwa miaka 13.
Kafanya maajabu makubwa sana kiuhalisia. Mimi nilikuwa nimekaa na Lizeli moja, Lizeli ni Yanga bora uliue.
Kushinda wewe.
Mimi naipenda Yanga lakini ile jamani ni Yanga. Nikasema huyu Mkude huyu jamani atatua. Sasa tumekaa tunaangalia naye mpira ikipigwa kila nafasi anayopiga Mkude ni kama hawezi kuplace. Ni kama yeye anachungulia kule. Yaani zile za kibingwa ndo pasi anazopiga yeye.
Na ukiwa na mawinga wenye kasi ni very advantage. Kwa mfano ukiwa na hawa kina Kibabage, sijui ni advantage kubwa sana.
Yes. Kina Skudu.
Wa Skudu.
Ukishakuwa na Skudu anayetokea chini anapanda kama kiberenge. Huya huya yule unasema kuna mtu mmoja nimeona hapa YouTube anasema Oscar anasema Skudu hana nguvu na kati ametoka kwenye ligi ya watu ambao ya watu wenye nguvu kweli kweli huko South Africa.
Na Wasauzi wana pesi zaidi kuliko nguvu. Nao wanategemea sana kasi.
Ndio amesema anaitwa nani huyu Davis sijui nani? Davis Mwamenya YouTube huko.
Okay, ukitaka turudi huko nyuma tutarudi kweli.
Hatuwezi kurudi. Maki wewe ni mbishi sana. Si umetoka Kaliwa wewe?
Nitakurudisha, nitakwambia okay.
Kaliwa ulikataa lami.
Ametoka South Africa,
Isipite kwa wewe.
Eh.
ametoka Marumo. Timu tunavyozungumza iko imeshuka daraja. Sawa. Ukienda performance yake kwenye season na kuangalia namba bado haziwezi kukupa hicho. Ndio maana tunasema ametoka kwenye ligi kubwa na amewahi kuwa mchezaji mkubwa kule. So ligi yetu inaweza ikamu accommodate. Sijasema hajui mpira. Anajua mpira yani, ana skills. Nimezungumza kitu ambacho nadhani ukimtazama unaona ndio kama challenge kwake. Itakapokuja mambo ya physical battle kwake ni vigumu sana kuweza kumudu, na inatokea kwa wachezaji wengi. Sio tunazungumza Chama hapa. Chama huwa anafika, Chama anataka space.
A control mpira ndio uone ufundi wake. Watu wakimgonga, kila kiguso watu wakimgonga, Chama huwa anapotea.
Hiyo kweli.
Lakini Chama ndiye mchezaji mwenye composure kwenye washambuliaji hawa, viungo washambuliaji tulionao kwenye nchi kuliko mwingine yoyote. Kwa hiyo mchezaji anaweza asiwe na kila kitu. Kuna hiki anaweza kuofa 50%, hiki anaweza kuofa kwa 100%. Kwa hiyo Skudu anaonekana ana skills, yani ufundi huo Shibobo anazozungumza Edo pale zinaonekana ndo nyumbani. Lakini mpira kama alivyozungumza Edo, mpira nao pia unabadilika. Mwisho wa season watu wataangalia pasi zako za mwisho zimeleta kitu gani, end product. Unajua kuna watu hawaangalii kupiga chenga watu watano, wanaangalia baada ya watu watano kuwatoka, mpira wako wa mwisho ulikuwa na msaada gani kwenye timu. Kwa sababu kama umeangusha watu watano, Tuisila Kisinda alikuwa na uwezo wa kukimbia kutoka goli moja kuelekea goli la pili, yeye na mpira wote wakaenda nje. Sasa okay, hizo mbio zimesaidia kitu gani?
Yeye naye alikuwa anakimbia kama pikipiki naye, ni pikipiki. Boda boda.
Adela, tuendelee.
Vipi kuhusiana na Musonda, mnamuona kuibeba Yanga?
Boda boda.
Musonda ataibeba Yanga.
Ataibeba.
Mimi namshikia dhamana. Unajua Musonda hata alipotoka Zambia alikuwa amefunga bao mengi. Amefunga bao mengi kama ambavyo Tuisila alifunga, I mean Mayele alifunga bao mengi akiwa Kongo kabla kuja Yanga. Tatizo amemkuta Giant, afu akakubali kuwa chini ya Giant. Amecheza akiwa, wazungu anasema intimidated. Yaani kama vile ana kivuli, anakihofia hofia, anacheza kwa ajili ya kumsaidia sana Mayele. Sasa hivi yeye anajua kabisa kwamba Yanga ndo anamtegemea na timu inamzunguka yeye, mipira mingi itakuwa inakwenda kwake yeye, atajihisi star kwenye timu kadri anavyofunga. Quality hiyo anayo. Labda kama atashindwa kuendelea kuadapt, kwa sababu unajua Musonda bado amefunga mabao mengi na amefanya kazi nzuri kwa kipindi kifupi alichochezea Yanga. Hajapata full season ile ya kufanya vitu vyake. Ana uwezo huo. Mayele anabakia kuwa Mayele. Lakini mimi bado Musonda ni mchezaji ambaye ananifurahisha. Na lile bao alofunga juzi litampa confidence sana. As long as ilikuwa 1-0. Kuna striker mwingine Yanga nasikia wamemalizana naye. Lakini huyo striker atamkuta Musonda pale na Musonda atasema wewe ni mgeni kwangu, mimi nchi naijua, timu hii naijua, I want to be a star. Akiamua, nimewahi kuona wachezaji ambao wanatoka kwenye, ujue Mayele alikuwa ni mkubwa bwana. Mayele alikuwa ni mzito, yani kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unacheza naye unajua he's a star man. Ila anavyotoka na wewe sasa unaona sasa huu ndio wakati wa kutengeneza ufalme wangu. Kama atakuwa na hiyo courage na mchezaji ambaye anajituma, analijua goli kama vile alivyoonyesha, anaweza kufanya hivyo vitu.
Adela, ukimwangalia Musonda, mimi nitamtofautisha na Mayele sana na ataisaidia Yanga vibaya mno kwa sababu hii moja. Mayele alikuwa ni mfungaji mzuri sana wa magoli, lakini alikuwa mchoyo
Binafsi.
kwenye kutoa pasi sehemu ambazo anaona yeye hawezi kufanya nini, kufunga. Lakini huyu Musonda ukimwangalia ni kama vile anataka wacheze kama teamwork.
Teamwork.
Maana yani waondoke wote kwa pamoja. So hii kiuhalisia kabisa itamfanya Musonda aisaidie sana Yanga, kwa sababu sisi huku tuna mashine zingine ambazo zipo zinasubiria hizo pasi za mwisho. Umeona bana, kama unaona umebananishwa wewe, mwekee mwenzako afunge. Kima Mayele kila sehemu na nilijaribu kuhojoja mimi kila nikiona kitu kinanikera Yanga, naenda moja kwa moja kwa rais wa Yanga, Engineer kama huyu Mayele bana, ndugu yangu, mbona hatoi pasi?
Kiherehere.
Kwa sababu wewe hujui mpira. Huyu kazi yake Mayele ni kufunga. Ndio shughuli tumemletea hapa. Kwa popote anapoona anaweza kufunga, apige afunge, si tupate magoli tuondoke. Lakini sasa Musonda anaweza kufunga. Angalia goli alilofunga la kuchopu. Ile sehemu ukichopu vibaya, wameshachopu wachezaji wengi pale. Mpira kawaida huwaga unaenda juu ya goli, yani unarudi juu ya nyavu. Lakini kapiga kipimo ambacho kimeingia vizuri kabisa. So mimi naamini 100% atatuvusha Musonda. Lakini kuna mashine kama nilivyosema, mimi na jina nishatajua, lakini naogopa kutaja hapa, itakuwa kama sababu level tunakwambia siri zetu.
Mbona umeandika tayari? Sasa mtoka Kameruni huko sijui Kamina.
Tolee kelele. Sihusiki kwenye haya mambo yako. Lakini kuna mashine inakuja pale ambayo sasa makame nguvu. Sasa nataka makame nguvu. Pale makame nguvu tunaye Mbappe, au sio bana? Ambaye Mbappe wetu. Yule ana nguvu yule, kwanza sura yake unaiona kama ni mtu hana fagio, hataki mademu. Ni mtu ambaye yani ni makame nguvu. Lakini Musonda for me naona kabisa atatusaidia 100%.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.